Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, bado tuko hapa na Mange Kimambi ameweza tena kwa mara nyingine kumlipua hapa Nay wa Mitego kuhusiana na issue nzima ya yeye bwana kupigwa chini na sugar mami wake ambaye alikuwa anamweka mjini kwa muda mrefu sana. Ambaye alikuwa anamweka mjini kwa muda mrefu sana. Nimetoka kukupatia hiyo story kwamba bwana huyu jamaa alikuwa na sugar mami wa huko Marekani na alikuwa anakaa Dar es Salaam. Sasa alitaka kumfanyia surprise Nay wa Mitego, lakini kwa bahati mbaya huyo sugar mami alijisurprise mwenyewe baada ya kumkuta Nay wa Mitego yuko ndani akiwa na mpenzi wake yule ambaye wanachanaga lakini wanarudiana hivyo, unajua sio nini bwana. Sasa aliumia sana, aliumia sana, aliumia akajuta, akakata ile mahusiano yake na Nay wa Mitego pale pale. Akataka kumnyang'anya mpaka magari, akataka kumnyang'anya na nini, lakini baadaye akashusha roho akamsamehe. Mambo yakaendelea, lakini hawakuendelea katika swala zima la mapenzi. Nini kilitokea sasa? Tusome hapa Mange Kimambi, baada ya kuachana na Nay wa Mitego, huyu sugar mami alifanya nini? Anasema Nay wa Mitego ametemwa na sugar mami wake. Basi bwana Nay wa Mitego sasa kumbe bwana kaka alikuwa na sugar mami lake bwana, jina lake nimesha kutajia. Anasema huyo mama anaishi huku Marekani. Unaambia huyo mama alikuwa anamlea Nay wa Mitego kama mtoto wake wa kumzaa. Alikuwa anamlea Nay wa Mitego kama mtoto wake wa kumzaa. Mpaka school fees za watoto wake Nay wa Mitego akawa anamlipia huyu mama. Huyu mama kwa huko Dar es Salaam kwao ni Mikocheni. Sasa akataka kumsurprise Nay wa Mitego. Mama akashuka Dar es Salaam, akafika Mikocheni. Kesho yake ndo kwenda kumfanyia surprise Nay wa Mitego. Akasema we, mbona alijikuta kajifanya surprise, mbona alijikuta kufanya surprises kumemtoa machozi. Si akamkuta Nay wa Mitego na yule nini, unaambiwa likawa bonge la fujo pale, mtaa mzima ukazizima hivi, majirani wakazizima hivi. Anasema kigaguda mwenzangu bwana wa Marekani, acha mchambe. Akachamba pale akatema cheche. Hapo hapo akaanza kumdai Nay wa Mitego magari na vitu alivyompa Nay wa Mitego. Lakini Nay akagoma kutoa. Basi kwa hasira dada akaona isiwe shida, akampiga chini Nay wa Mitego, akaacha kulipia na school fees za watoto ambazo alikuwa anamlipia kila siku. Ndio kipindi kile sasa Nay, mama Nay wa Mitego, mama watoto wa Nay wa Mitego akamchamba Nay kweli kweli Insta kuwa bwana Nay alipe school fees za watoto, bebe mama hajui kuwa mwenzie ameshaachwa na aliyekuwa analipa hizo school fees. Basi bwana, mnaambiwa yule mama wa Marekani kumbe ni kiboko ya leli. Asimchukue rafiki yake wa kurozi kabisa na Nay wa Mitego chapu chapu. Anasema kwamba hapo kwamba fanya kuswipe ndo huyo mama sasa kwenye hiyo picha, na hapo kapiga picha na kapiga na kakake, kwamba na hapo akapiga na kakake. Huyo rafiki wa Nay wa Mitego alivyoachwa akaona fursa akajiweka yeye. Anasema sasa hivi hela zote alizokuwa anatumiwa Nay wa Mitego anatumiwa yule rafiki yake wa Nay wa Mitego. Rafiki mandazi kabisa. Rafiki kama huyo piga risasi, au sio? Piga risasi mtu kama huyo. Kwa sababu kwamba sasa Nay wa Mitego sasa hivi bwana mpaka kutia gari mafuta ni tabu. Anateseka. Ila wanaume nyie bwana, mtu kapata mtu wa kumsitiri bado unashindwa kutulia. Mwaya Nay wa Mitego, niko mimi sugar mami lingine la Marekani, mimi hapa Mange Kimambi. Ila ndo hivyo sasa, sina wowowo. Mimi ni mifupa ndo mifupa tu. Ila tatizo langu moja tu, mimi nikitoa hela kwa mwanaume genye huwa zinayeyuka ghafla. Yani sio tu kutoa hela, yani ile kutopewa mimi hela basi dash huwa inakauka ghafla, utasema nimeingia menopause. Haya bwana, Mange Kimambi na mambo. Kwa sasa Nay wa Mitego inasemekana manake baada ya kuachana na ule sugar mami wake, rafiki yake wa karibu akaingia mzigoni.
Akamwambia bwana, mimi nakupenda. Na inawezekana sasa yule rafiki yake wa Nay wa Mitego alikuwa anajua kabisa huyu sugar mami anakuja kutoka Marekani, au sugar mami bwana atafikia Mikocheni, atakuja kumfanyia surprise rafiki yangu, na huyu rafiki yake Nay wa Mitego huenda alitaka yule mama amkute Nay wa Mitego yuko na nini ili yeye achukue nafasi. Labda aliamua kumwacha Nay wa Mitego kwamba bwana asimwambie kwamba bwana yule sugar mami wako anakuja. Unaona? Lengo lake yeye aje achukue nafasi. Kuna marafiki wa hivyo, rafiki uyoga. Kwa sababu kwamba hadi mimi jamani nikimpa mwanaume hela hata vocha tu, ise waga zinakata kabisa na kumuona kama kidudu mtu tu. Baba mwingine anasema kwamba ndio maana kuna kipindi Nay wa Mitego alisema kama Mondi anamzingua Zari, yeye ajiweke, kumbe ndo zake. Kwa sasa kwamba hivi inakuwaje mwanamke unafikia hadi umuhonge mwanamke pesa? I say mimi kwangu haiwezi katoka. Mimi kwangu haiwezi kutoka. Huyu hapa amesema kwamba Nay wa Mitego bwana anajikutaga mgumu, kumbe Mario. Kwa sababu kwamba Mange upo kama mimi, bila pesa we hata uwe na sifa gani sikutaki, ila kuwa kijuso personal alafu una mawe we, mbona nitakupenda kufa. Wadada wanapenda pesa. Kwa sababu kwamba kwa historia za Juju hanaga show mbovu. We angalia watoto warembo alivyowachanganya. Hadi alimwacha mumewe tajiri, hadi Skina alimwacha mumewe tajiri kisa huyu. Anasema kwamba huyu madha atarudi revenge mwenyewe. Huyu hapa mwingine anasema kwamba mbaya naye, kwamba mbaya naye ndo maana kwamba mbaya naye ndo maana anahonga. Pole yake bwana, ataumizwa sana. Hata kwa rafiki yake wa Nay wa Mitego sidhani kama wanaweza kudumu naye. Kwa sababu kwamba yani kama mie tu mwanaume asiponipa hela Hasa kwamba kipengele cha mwisho that is kwamba kipengele cha mwisho that is so me. Yani mie huwa nasikia kutapika kabisa mwanaume akiniomba hela, ni kama ameomba talaka. Sasa kwambia Mange, dada Mange bwana, stori zako zinachekesha sana. Kwa sababu kwamba ila kwa huyu Pandwe sishangai hata kidogo. Sasa kwamba ina maana huyu mama Marekani yote kakosa mwanaume jamani, mpaka kuja kwa Watanzania. Ndio nakupenda. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.